Ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu jalla jalalu. Katika darsa yetu ya Durarul Bahia fi Masail al-Fiqhiyya tunaondokea katika nukta ya ghaslul yadaini, kokosha mtu mikono yake miwili, ila rusghaini, mpaka kwenye rusgh mbili, ila rusghaini, mpaka kwenye rusgh mbili. Na haya kwa hakika wakati mtu anapotoka katika usingizi wake, kabla ya kugusa chochote, anatakiwa akoshe mikono yake miwili hiyo, kabla an yudkhilahuma fil inai, kabla ya kuingiza kwenye chombo ambacho ndani yake mna maji kwa ajili ya kutilia udhu mwenyewe. Kabla ya kufanya hivyo, atakiwa an yaghsila yadaihi, akoshe mikono yake miwili, ila rusghaini, mpaka kwenye vifundo hivi, thalatha, akoshe mara tatu, kabla shuruu, kabla kuanza kutia udhu, kwa sababu la yadiri hadui, alipoamka aina batat yaduhu, mikono yake ile lala sehemu gani, hajui hilo. Mwanadamu anapolala akili inapotea kabisa kabisa, kwa hiyo anayofanya pale anakuwa hajijui. Basi Mtume wa Mwenyezi Mungu amemtaka kabla kuingia katika jambo la kutia udhu akoshe mikono yake kwanza, ila rusghaini, mpaka kwenye rusghu mbili, thalatha, akoshe mara tatu, kabla shuruu, kabla kuanza kutia udhu. Mambo haya vile vile ameeleza ad-Doktor Wahbatu Zuhaili katika kitabu chake Fiqhul Islam au Fiqhul Islami, amesema ghaslul yadaini, linalotakiwa mtu akoshe mikono yake miwili, ila rusghaini, mpaka kwenye rusghu mbili, thalatha, akoshe mara tatu, kabla idkhalihima, kabla kuingiza mikono yake hiyo miwili, fil inai, kwenye chombo maalum, sawaun, iwe ni sawasawa mtu huyo qama minan naumi, ametoka usingizini, au lam yakum, au hata kama kutoka usingizini hajua amegusa vitu gani, atakiwa akoshe kwanza. Liannahuma, kwa sababu mikono miwili hiyo alatu tathiri, ndiyo chombo cha kuweza mtu kujisafisha. Wa liqauli nabii, na kwa nini mtu akoshe mikono yake kwanza kabla kuingiza kwenye chombo ambacho ndani yake mna maji anatilia udhu? Kwa nini? Liqauli nabii, kwa sababu ya tamko la mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama pale aliposema, idha staiqadha ahadukum, anapotoka mmoja usingizini, mmoja wenu anapoamka, min naumihi, kutoka kwenye usingizi wake, falyaghsil yadahu, anatakiwa mtu akoshe mikono yake, kabla an yudkhilaha au kabla an yudkhilahuma. Falyaghsil yadahu, akoshe mtu mkono wake, kabla an yudkhilaha fil inai, kabla ya kuingiza mkono huo kwenye chombo, ikiwa anatumia maji ambayo si ya bomba au si mfereji, ameingiza kwenye chombo fulani hivi, kabla ya kuingiza mule ndani, anatakiwa aikoshe kwanza mikono yake. Fa inna ahadakum, kwa sababu mmoja wenu, la yadri, anapotoka usingizini anakuwa hana kumbukumbu, hajui aina batat yaduhu, mkono wake ulilala katika maeneo gani, mkono wake haukuchezea uchafu Au umechezea uchafu, kwa kuwa hajijui na udhaifu aliokuwa nao mwanadamu, basi inamlazimu yeye akoshe mkono wake kabla ya kuingiza kwenye chombo ambacho ndani yake mna maji kwa ajili ya kutawadhia, kwa ajili ya kutia udhu, kwa ajili ya kutia wasilatun ila alibadat, chombo maalum kiunganishi ambacho kitamsogeza katika ibada ya kuzungumza yeye na Mola wake. Akoshe mikono kwanza. Na huku al-Imam Shawkani anasema ghaslul yadaini, atakiwa mtu akoshe mikono miwili, ila rusghaini, mpaka kwenye rusgh mbili, thalatha, akoshe mara tatu, kabla shuru'i, kabla kuanza kutia udhu, au kabla kuanza fi ghasli al-a'dha'i al-mutaqaddima, kukosha viungo ambavyo vimetangulia kutajwa huko nyuma, uso, mikono, kitu gani, miguu. Kabla ya kufanya hivyo, atakiwa mtu kwanza asafishe mikono yake. Mikono inaranda katika sehemu mbalimbali. Wengine tabia yao ile kulala yao, basi mikono yao wanaweka katika maeneo yao ya siri. Ndiyo maana mjumbe Mwenyezi Mungu akamtaka mtu kabla ya kutia mkono wake kwenye maji ambayo anatilia udhu aoshe kwanza, kwa sababu amechezea uchafu mwenye hajijui, anakoroma pale alipo, na pengine utamuondoa mpeleke barabarani, hajijui. Bas mjumbe Mwenyezi Mungu kwa kuyaona hayo akamtaka Muislamu kabla ya kufanya lolote katika kutia udhu, basi kwanza aikoshe mikono yake, aisafishe, ili akiingia kule awe safi kabisa. Tayib, faslun. Sheikh Shawkani rahimahullahu ta'ala anasema mlango mwingine nawaqidul wudu, ambao huu utazungumzia vitanguzi vya udhu. Anasema wayantaqidu alwudu, na udhu chombo maalum ambacho kinamsababisha mwanadamu kupanda daraja kubwa mno kabisa, kama tulivyopita katika darasa ya nyuma kwamba mtu idha tawaddaa al-abdu almuslim au almu'min, anapotia udhu mja muislamu muumini akatia udhu barabara, kharajat min yadihi, hutoka katika mikono yake, kullu khati'atin, makosa yote, batashat kharajat min wajhihi, hutoka, faghasala wajhahu, akakosha uso wake, basi makosa yanaporomoka kutoka kwenye uso wake, ambayo nadhara biainaihi, alotizama kwa macho yake mawili, makosa yadondoka chini. Na kwenye mikono halikadhalika, na kwenye miguu ndio hivyo hivyo, hatta yakhruja naqiyan, mpaka anatoka katika maeneo ya kutia udhu akiwa yuko safi, hajaingia bado katika ibada. Kwa namna hii, vipi Muislamu ataingia kwenye ghadhabu za Mola wake kwa faida kama hizi? Muislamu ataingiaje motoni? Ndo maana Mtume akasema wafuasi wake wote wataingia peponi kwa sababu kama hizi. Hichi ni chombo maalum, sio cha dharau, ni chombo ambacho kinamsogeza mtu kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anamfutia makosa, lakini pia vile vile anampandisha daraja kubwa kubwa mno kwa sababu ya kutia udhu tu, hajaingia kwenye ibada bado. Basi siyo chombo cha kufanyia maskhara, yatakiwa utulie kabisa, ukisomee kinafanyaje chombo hichi ili kuweza kuzumpata mawasiliano na Mola wangu, niwe na chombo hichi. Kama unavyoona, utafute vocha kwanza uingize kwenye simu yako, ndipo utapata mawasiliano. Na vocha ikimalizika haraka, wenye makampuni hawakuruhusu kwa lolote lile kuweza kuzungumza na yoyote, hata kama ni jamaa yako, rafiki yako, mzazi wako. Lakini kama huna chombo mle ndani, huna mawasiliano, basi naam, hawawezi kukubali kabisa kabisa. Na zikibakia dakika fulani wanakutumia ujumbe, umetumia kiasi kadhaa, na sasa kilichobakia ni kiasi kadhaa. Halafu wanakupiga kampeni, wanakulingania, tia kiasi fulani utapata ofa fulani, halafu walinganie wenzako basi kwa jambo hili. Kwa hiyo hii udhu ni chombo cha kuweza kufika katika ngazi za kuweza kuzungumza wewe na Mola wako live kabisa, unazungumza naye.
Basi chombo hichi chatakiwa kifanywe kwa mujibu wa utaratibu wa Rasulullah alivyoelekeza. Chombo hichi lakini pia kinatenguka biasbabin, kwa sababu fulani hivi ambazo zitamtokezea mwanadamu. Wayantaqidu alwuduu, udhu unaondoka bima, kwa vitu ambavyo kharaja min alfarjaini, vimetoka katika maeneo mawili, katika tupu mbili. Lolote litakalotoka kupitia tupu mbili za mwanadamu, basi kwa hakika udhu wake hapo utakuwa umetenguka, na wala hakutakuwa tena na nafasi ya kuzungumza yeye na Mola wake. Hakuna ruhusa hiyo, kwa sababu mawasiliano hayapo, vocha haipo. Tayib, min ainin, iwe kinyesi chenyewe au mkojo wenyewe au rihin au upepo fulani umemtoka mwanadamu, basi hapo kwa hakika yeye anatakiwa akajadid upya mara nyingine kwamba udhu huo umetenguka na kwamba yeye hana tena mawasiliano baina ya yeye na Mola wake moja kwa moja. Tayib, wa bima yujibu alghusla, na udhu unatenguka kwa vitu ambavyo vinamlazimu vikimtokezea mwanadamu, awe ni wa kike au ni wa kiume, vinamlazimisha kwamba vitu hivi lazima akoge, kupenda asipende, ili akamilike utu wake lazima ende akajitie maji akoge bwana. Wanaumi almudtaji'in, na usingizi pia vile vile wa mtu ambaye amelala. Ukitoa hayo, Ad-Doktor Wahbah Az-Zuhaili naye pia vile vile ametoa mchango katika kitabu chake Fiqh al-Islami, ametoa mchango katika vitu ambavyo vinatengua udhu, akasema kullu al-kharij, kila chenye kitoka, min ahadi sabilaini, mmoja katika njia mbili, kabaulin, kama mkojo vile, au ghaitin, au kinyesi, au rihin, au upepo fulani umemtoka mtu, hataruhusika kufanya tena mambo ya ibada mpaka ende akatie udhu mwingine, kama kusali vile, au madhiyin, au kitu kinachoitwa madhii, yakimtokea mwanadamu hayo, basi hakuna ruhusa yeye tena kuzungumza na Mola wake. Anatakiwa kama yuko ndani ya safu atoke ende akajadid upya kwa mara ya pili udhu mwingine. Au wadiyin, au akitokewa na chombo kinachoitwa wadii, au manii, au akitokewa mwanadamu na manii yametoka katika mwili wake. Binadamu bwana, kwa hakika ni mnyonge sana. Vitu hivi vinavyomtoka hakuna ruhusa tena kuzungumza yeye na Mola wake katika mambo ya ibada ya swala, hakuna ruhusa hiyo. Wal madhiyu, na neno madhiyu huwa maun abyadu, madhi kwa hakika ni maji meupe ambayo raqiqun, tena ni mepesi, yakhruju, maji haya yanatoka katika mwili wa binadamu, awe ni mwanamke awe ni mwanamke awe mwanamme, inda litidhadhi, wakati wa kuhisi ladha maalum. Ladha hii sio ladha ya machungwa wala maembe wala biriani wala kitu chengine chochote, wala pengine labda umeona pesa nyingi na ukatoka vitu hivi. Hapana, ni ladha maalum ya kukutana wewe na ahali yako. Na wakati mwingine binadamu akiwa hakiko makini, hata magarini mle amekaa na mwanamke pembeni, pia vile vile yanamtoka. Na wakati mwingine msongamano darajani pale, wa kike kiume, mwanamme ghafla anaharibika, anachafuka. Vitu hivi kwa hakika na ujanja wake wote mwanadamu lazima vinamtoka hivi. Ndiyo maana Pakazungumzwa maneno, Mwenyezi Mungu akasema katika hadithi al-Qudusi al-Jalil, ibn Adam, ewe mwanadamu, idha gharratka quwwatuk, nguvu zako zitakapokudanganya kwamba una maguvu sana, falimadha stahkamat fika shahwatu, kwa nini matamanio yako yanachukua maamuzi, yanakuendesha mbio, unakuwa huna akili, unavua nguo njiani. Naye binadamu na maguvu, kwa nini kitu kidogo kinakuendesha mbio? Na wakati mwingine unajiua kwa kupitia kitu hicho, kwa sababu hupati wa kuweza kuchanganyika naye kukitumia kitu hicho, unajiua kabisa. Basi almadhiyu huwa majin maun abyadu, ni maji meupe, yakhruju inda altidhadhi walwadiyu, na wadiyu maun abyadu pia vile vile nayo ni maji meupe. Ghathirun, maji haya yanakuwa ni mazito kidogo. Yakhruju biathari albaul, haya yanatoka kwa sababu na athari ya mkojo anaotoka nao mwanamume. Walmaniyu, na neno maniyu an-nutfa, hili linakuwa ni kama tone maalum, wa hiya sailun mubidun, na hili linamiminika linatiririka. Hili ndilo ambalo ndani yake anatoka mwanadamu, au ndani yake kunatoka kiumbe kilichokuwa hai, ng'ombe, paka, kitu gani, binadamu, majini, hakadha. Tayib. Ghalidhun, tena maji haya kwa hakika yanakuwa ni mazito mno. Yakhruju min athari ijma', yanatoka maji haya kwa sababu ya athari ya kukutana mwanamme na mwanamke. Haya kwa hakika binadamu yanakuwa yanamtoka, na yanapomtoka maji hayo lazima anakwenda kukoga binadamu, wala kuyakamata mwenyewe hawezi, na ujanja wake wote alionao. Tayib. Katika nukta nyingine ya nawaqidul wudhu, alwiladatu, ni ile kuzaa. Akizaa kwa hakika hapo udhu unatenguka. Min ghairi ru'yati damin, hata kama mwanamke hajauona damu, basi udhu wakati huo unatenguka. Wasahihu inda alhanafiya, na kilicho sahihi kwa madhhabi ya Hanafia, mwenendo waliokwenda nao wafuasi wa Imam Abu Hanifa, anna almar'ata, wao wameona hivi kwamba mwanamke la takunu hina idhin, ikiwa amezaa na hajaiona damu, haiwezekani kabisa mwanamke huwa wakati huo ni nufasau, akawa yeye kwamba ni mwenye nifasi. Litaalluqi nifasau, le wenye nifasi bidami, kufungamana na damu ndo wakaitwa hivyo. Walam yujad, na kwa mwanamke yu alozaa pasina damu, pasina kutoka damu haikupatikana. Kwa hiyo huyu kwa hakika alaiha alwudu, juu yake huyu atatia udhu tu. Lakini Abu Hanifa mwenyewe kama yeye amesema alaiha alghaslu, mwanamke huyu atakoga ihtiyatan, hali ya kuchunga sheria, liadami khuluwihi an qalili damin, kwa kuto kuepukana kwake na damu, hata kama itakuwa ni chache, lakini atakuwa nayo. Walkhariju min ghairi sabilaini, nukta nyingine ambayo ni nukta ya kutengua udhu, kile kinachotoka ambayo si katika zile njia mbili, kwenye dhakar na kwenye dubur, si katika njia zile. Pia viko vitu ambavyo vinatengua udhu ambavyo havipiti katika njia ya mkojo wala havipiti katika njia ya kinyesi, ziko njia nyingine. Kama nini? Kadami, kama vile kutoka damu, walqaihi, na matapishi vile vile, wasadidi, na pia hata usaha, walqaihi, na pia vile vile usaha ambao umechanganyika na damu, au alqaihu huwa damun, ni damu fulani, nadija hata biyadda, mpaka kuiva kwake ikapiga weupe, wa ghathar, na ikawa ni nzito. Sasa unafika wakati unapatumbua huo unatoka kabisa kabisa, kukamata mwenyewe huwezi. Ndo alivyo kabisa mwanadamu. Wasadidu, na kuhusiana na neno sadid, ni usaha fulani. Izdada nadjan, huu umezidi kabisa kabisa kuiva, hata raqa, mpaka ukawa mwepesi kabisa kabisa. Ilikuwa ni damu asili yake, lakini kwa hakika imeenda mpaka ikaiva na ikazidi kuiva. Ilipoiva zaidi ndo sasa ikawa nyepesi kabisa, ukibinya tu unatoka kabisa usaha mweupe. Na nukta nyingine ya nawaqidul wudu huwa alqai'u, matapishi. Sawaun, matapishi yao sawa sawa, akana damu, iwe matapishi yao iwe ni maji au alaqan, au ni mapande fulani hivi. Alhanabila wamesema sahibu alhadathi ad-daim, kwa mtu ambaye mwenye dharura, mwenye tatizo, mwenye hadath ya kutoka uchafu, ima ni mkojo au ni kinyesi au ni damu pahala, huyo ikawa yeye inaendelea tu, ipo tu, la yubtilu wudu'uhu, udhu wake unakuwa hubatiliki, bilhadathi daimi, kwa hadath ambayo ni endelevu, qalilan kana, iwe ni kidogo, au kathiran, au iwe ni nyingi, lilharaji wal mashaqqa, kwa sababu ya lile tatizo ambalo limemkuta yeye na mashaka makubwa. Nukta nyingine, ghibatul aqli, kuondokewa mtu na akili, iwe mma iwe ni kwa ulevi au amepata maradhi wasiwasi, au pengine alikuwa hospital akili karuka, hapo inatakiwa yeye pia vile vile atie udhu mara nyingine. Lakini nukta nyingine, lamsu almar'a, kukutana na mwanamke, kumgusa mwanamke katika mambo ya ndoa, mtu na ahali yake nyumbani, au lamastumun nisaa, makasudi yake pale ni katika tendo la ndoa, yatakapokutana dhakari ya mwanamume na mwanamke, hapa kwa hakika yanatakiwa yeye au akamgusa mwanamke ahali yake bishahawatin, kwa matamanio, basi atakiwa hapa pia vile vile akitoka vitu fulani, basi naam, atakiwa ajaddid upya kwa mara nyingine udhu. Wa bima yujibu alghusla, na udhu unatenguka kwa vitu ambavyo vinalazimisha kukoga mtu. Wa naumil muttaji'i, na usingizi wa mtu ambaye amelala totoro. Usingizi wa mtu ambaye amelala akizindukana, anatakiwa yeye atie udhu. Haya, kuna tofauti gani baina ya mtu amekaa kitako huku anakoroma amelala? Iweje huyu yeye asiwe ni mwenye kutia udhu, huyu alolala yeye anatakiwa atie udhu kwa sababu gani? Kwa sababu viungo vya binadamu anapolala, Mtume anasema viungo vya binadamu anapolala vinaachana kabisa kabisa. Kwa hiyo pale yaweza likamtokea jambo lolote kabisa. Ndiyo Mtume akamtaka kwamba huyu naye pia vile vile atie udhu. Tayib. Wa akli lahmi al-ibili, na kula nyama ngamia, hilo jambo kwa hakika linatengua udhu. Walqai'i, na pia vile vile matapishi ambayo tayari tushatangulia kuwasema, wa nahwihi, na mfano hayo, wa masi dhakari, na pia mtu kugusa utupu wake, ingawa ndani yake kuna khilaf za wana wa chuoni. Baadhi yao wakatumia hadithi kwamba Mtume amesema yule ambaye amegusa utupu wake ende akatia udhu. Lakini pia yako maneno mengine vile vile ya mjumbe Mwenyezi Mungu kwamba amesema sehemu ya dhakari yako ni sehemu ya katika kiungo chako. Kwa hiyo kuna ikhtilaf za wanachuoni katika nukta hii. Babu al-ghusl, mlango unaozungumzia sasa kukoga.
Yajibu bikhuruji almanii, kukoga mtu kuna lazimika akoge kwa kutoka manii, bishahawatin, kwa matamanio, walau bitafakkurin, hata kama amekaa kitandani peke yake chemba, ameangalia picha za uchi, akaona mabinti mle ndani kwenye mitandao, hatimaye akakaa pale anaangalia mpaka na yeye sasa akaa hafai, anafikiria mambo kama haya, kama na mimi nitakuwa naye binadamu mambo yatakuwaje? Au amechimba kishimo kwenye ardhi akafikiria kwamba yule ni mkewe, akatokwa na manii, basi kwa hakika hapa inamlazimu akoge. Wabiltiqai alkhitanaini, na kwa kukutana khitan mbili, dhakar ya mwanamme na utupu wa mwanamke vile vile. Vitu hivi vitakapokutana, basi pamoja anatakiwa mwanamme mwanamke ende akakoge. Wa binqita'i alhaidhi, na kwa kukatika haidhi alionayo mtu mwanamke, natakiwa yeye akoge, asisubirie pengine yeye kawaida yake ni siku 20, ni siku 6, siku 3, siku 2, ikisha katika tu anatakiwa mwanamke asisubirie kwamba siku ngapi, au annifas au damu ya kuzaa. Wengine wanakauka kabisa kabisa mapema, wengine siku 60, wengine wanavuka hapo, wengine 40, wengine 20, wengine siku 7 tu mwanamke yuko fiti, wengine 3 tu. Hawa sasa hukumu yao pia vile vile inapokauka tu, ikisha katika ile damu, anatakiwa yeye akoge, aingie katika mambo ya ibada, asisubirie kama kawaida yake ndo hiyo, asisubirie mpaka zitimu siku 40, zitimu siku 60. Hapana, ataingia katika makosa. Tayib. Wa bihtilamin, na pia mtu anapoota kwamba yeye alikuwa usiku ni bwana harusi, akaweza kuchanganyika na ahali yake, au hata kama wale ambao wenye maradhi ya wasiwasi, wengine waloolewa na majini na wengine walooa majini usingizini, akaona yeye anastalladh kabisa na ahali yake, maa wujudi balalin, anaamka anajikuta kwamba hafai, amekwisha chafuka. Akishaiona hivyo mtu anatakiwa yeye ende akakoge, ende akakoge. Maa wujudi balalin, pamoja na kupatikana uchaba, ile kuroa, ukijihisi kwamba wewe umeroa, umechafuka katika maeneo yako ya siri, jijue kwamba wewe ulikuwa na hali yako wa usingizini, basi wewe itakulazimu uende ukakoge. Tayib. Na tuchukue mchango kidogo kwa Suhail Sahlin ibn Hunayf qala, huwa sahaba huyo anasema kuntu alqa min almadhi shiddatan wa inaa, mimi bwana kwa hakika nilikuwa na hali ngumu katika madhii, nilikuwa napata tatizo kubwa mno kabisa na shida, manake mara kwa mara haya mambo kwa hakika yalikuwa yananitokezea. Fakuntu ukthiru minhu alghusla, nikawa mimi nafanya wingi wa kukoga kwa kupitia chombo hicho kila wakati. Mimi naenda kujitia chooni, najizika kimya, nakoga. Mambo haya kwa hakika mara kwa mara yalikuwa yananitokea. Fadhakartu dhalika, nikalitaja jambo hilo lirasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wasaltuhu anhu, nikamuuliza jambo hili vipi ya Rasulullah, mbona mimi tena ishakuwa ni mateso ya kwangu mimi. Faqala, Mtume akasema, yujiziuka, inakutosha wewe, min dhalika, Katika madhi hayo alwuduu, kutia udhu ya kutosha hivyo, hakuna haja kwenda kukoga wala vipi, nenda kastanji halafu katia udhu. Fakultu ya Rasulullah, nikasema ewe mjumbe Mwenyezi Mungu, kaifa bima yusibu thawbi minhu, haya madhi ambayo yanapatwa na nguo yangu inachafuka, haya nguo yangu itakuwaje haya? Qala, Mtume akamwambia mwanafunzi wake sahaba huyo, yakfika, inakutosha, usipate tabu mwanafunzi wangu, inakutosha wewe, antakhudha kaffan min ma'in, uchukue kwenye kiganja cha mkono maji kidogo, fatandaha bihi thawbaka, unapangusia pangusia kwenye nguo yako kwa maji hayo, haithu tara, kwa namna utakapoona, annahu asaba minhu, kwamba madhi haya au chafu umeingia katika sehemu hii, hapo ndipo utakapokosha, basi hakuna chengine. Wabinaumi, na pia wabilmauti, na pia vile vile mwanadamu itamlazimu yeye kukoga au kuosha pale atakapokufa. Al-Imamu Shaukani rahimahullahu ta'ala anasema almuradu bihi wabilmauti, na kwa kufa mtu inalazimika yeye kukoshwa. Almuradu bihi, ukiangalia hapo pana namba moja chini, almuradu makusudio kwenye neno wabilmauti, makusudio yake wujubu dhalika, wajibu wa jambo hilo, ala alahyai, kwa wale watu waliokuwa hai. Maiti acha kufa ndo hajijui mtu, hajijui kabisa pale alipo, anayaona ya kupwa na kujaa, hana tena kabisa kabisa mawasiliano ya duniani aliyokuwa nayo na mawasiliano ya akhira. Mambo ya duniani hana habari nayo. Sasa waliokuwa hai kwa wao itakuwa ni lazima wamkoshe maiti huyo, idh la wujuba. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna ulazima yoyote baada almauti, baada ya kufa, min alwajibati, katika nyajibu za sheria ya dini zilizomlazima mtu, almutaalliqatu bilbadani, ambazo zimefungamana na kiwiliwili. Hakuna ulazima huo, tayari mambo yashakata mtu mawasiliano. Ai yajibu ala alahyai, ni lazima kwa waliokuwa hai, an yaghsilu man mata, wamkoshe aliyekufa. Waqad haka Almahdi, na amesimulia habari kama hizi Alimamu Almahdi fi Lbahri, katika kitabu chake alichokiita Albahri, Wanawawi, na pia Alimamu Nawawi amesimulia habari kama hizi fi Lijma, katika kitabu chake alichokiita Alijma, ala wujubi ghasli lmayiti, juu lazima wa kumkosha maiti. Alimamu Shaukani amechukua habari hizi kwenye vitabu hivyo. Faslun, mlango mwingine. Walghuslu alwajibu, na josho ambalo lokuwa la lazima, ala albalighi alaqili, kwa mtu ambaye ashafikiria umri wa kubaligh, mwenye akili. Huwa an yafida almaa, ayaeneze maji mtu huyo, ala jamii badanihi, kwenye kiwiliwili chake chote. Kwa mtu ambaye amefikiliwa na moja katika mambo yatakayomlazimu yeye akoge, basi kule kukoga kwake isiwe baadhi ya miili tu, ikawa katika sehemu nyingine amna, An yafida almaa, ayaeneze maji ala jamii badanihi, kwenye kiwiliwili chake chote. Maji hayo yahakikishe kwamba yawe yanadondoka chini, ndio ajulikane kwamba huyu naam amekoga. Matone yaanguka chini, uchafu udondoka chini. Au yanghamisa fihi, au azame katika hayo maji, ajitupe yote mzima kabisa kabisa. Maeneo haya au eneo hili, pengine mtu amepata ihtilamu, amelala baharini kule na wenzake, yuko dauni, amekula vitu vizuri sana kule, amekula madini mle, amekula samaki wana madini wale. Hatimaye usiku akaja akakutana na mchumba, mambo yakaharibika. Hapa yeye anatakiwa mule, hamna sehemu ya pengine hamna ndoo mle ndani, anajichovya chini baharini, wenzake malala hana habari. Basi baadaye anaingia pasina kujua yoyote hayo, kwa hakika anatokezea. Hasa binadamu mwanamume ikiwa kidogo ana haya kidogo, kwa sababu wenzake watamshambulia, basi anatafuta upenyo wa kujificha na vizia vizia, wenzangu wamelala saa 9 hii usiku, basi anaona maji shwari sasa hivi, bahari imelala, anajichoveka chini ndani kabisa, halafu anainuka pasina kujua yoyote. Wakiamka wenzake hawana habari kabisa kabisa. Kwa hiyo mambo kama haya kwa hakika yanatokezea sana kwa wale ambao wanafanya kazi kule. An yafida almaa, anatakiwa mtu aeneze maji hapa kwa wanawake ambao wanatia madawa nywele zao. Wengi wao wanakuwa wanapochanganyika na waume zao hawakoshi kabisa kabisa nywele zao, wanakosha kuanzia mabega kwenda na chini, halafu mtu anaingia katika jambo la ibada. Ni kwamba wewe hujakoga bado, unasali na uchafu, unasali na janaba, na pengine ukipita kwenye mtoto wa watu iwe ni sababu ya kupata tatizo kwa sababu yako wewe. Tayib. Mwanadamu kwa hakika anadhurika kwa vitu ambavyo vidogo sana. Iwapo mtu atafanya uchafu huko nje, akipita hata kwa mtu mzima, ikiwa mwili wake ni mwepesi kidogo, basi ghafla anaweza kuanguka, na ashatokezea hayo. Mtu mzima kabisa kabisa anaokotwa, anachukuliwa kwa kitanda. Tatizo nini? Amepita mtu ambaye amechanganyika na mwanamke, hajakoga bado. Ule uchafu imekuwa ni sababu ya kupata tatizo, na kwa hakika tatizo lake linakuwa ni gumu sana, sugu sana kabisa. Tayib, basi yatakiwa mtu amimine maji, aeneze maji kwenye kichwa chake chote, azireshe nywele kwanza, halafu baadaye Mtume alikuwa utaratibu wake anazikosha nywele, halafu baadaye anajimiminia maji yote mzima. Tayib, au yanghamisa fihi, au azame katika hayo maji, ma'al madmadati, lakini pamoja na kusukutua. Hiyo anakoga awe mtu. Sheikh Shaukani anasema pamoja na kusukutua, halafu atoe maji, walistinshaqi, na pia avute maji puani, halafu yatoe. Hizo pia vile vile ni katika taratibu za kukoga mtu. Wadalki, na pia mtu kujisugua vizuri, lima yumkinu dalkuhu, kwa yale ambayo yanawezekana, au kwa zile sehemu ambazo zinawezekana mtu kujisugua. Sehemu nyingine inakuwa ni tatizo kabisa kabisa kujipata, lakini maeneo mengine bana unajipata, yatakiwa ujisugue vizuri sana. Wala yakunu shar'iyan, na jasho hilo alitakuwa ni la kisheria, illa binniyati, isipokuwa pawe na makusudio maalumu ya tokeo hilo, lirafi mujibihi, kwa kuondoa kile kitu kilichomlazimisha kwamba mtu lazima ingie chooni akoge. Tatizo gani mimi lilosababisha nikoge? Ina maana kuna jambo fulani ndio lilosababisha mimi nikoge. Na pia vile vile pamesunishwa takdimu ghasli a'dha'i alwudu'i, kukosha viungo vya kutia udhu, illa alqadamaini, Isipokuwa miguu miwili. Thumma atayamunu, ikisha katika jambo lililosunishwa vile vile mtu kuanza kulia kulia wakati anakoga. Wayushra'u faslun wayushra'u, na pia vile vile panawekewa utaratibu lisalati ljumuati, panawekewa utaratibu vile vile kwa swala ya Ijumaa. Anatakiwa mtu anapotaka kwenda katika ibada hiyo akoge na ajitie manukato vizuri na atafute nguo yake ambayo ni safi avae kwa ajili ya siku hiyo. Walilidaini, na pia kwa ajili ya idi mbili za Waislamu anatakiwa mtu akoge. Waliman, na kwa yule ambaye yoyote ghassala, alomkosha maitan, mtu mwenzake binadamu alokufa, naye huyu vile vile anatakiwa akoge. Walilihram, na pia vile vile wakati mtu anapoirimia anatakiwa akoge, au anapovaa ihram. Walidukhuli Makka, na wakati anapoingia katika mji wa Makka. Sheikh Shaukani amekwenda hivyo, ukiingia katika maeneo yale mutahara yalotakaswa na Allahu, basi yatakiwa ukoge. Tayib, faslun babu atayammumu, mlango unaozungumzia atayammum, kukoga kwa namna nyingine au kujisafisha kwa namna nyingine ambayo si ya kutumia maji. Nukta hii al-Imamu Shaukani ameizungumza, ukiangalia chini nambari 1 amesema hukmu tayammumi, hukumu hii ya mtu kutayamamu maa al-udhri, pamoja na tatizo ambalo limemkuta mtu linalomsababisha yeye asiweze kutumia maji, ima ameyakosa au hata kama yale maji yapo, lakini kuna dharura, anajisikia baridi, yeye ni mgonjwa, na kipindi cha baridi maji yako baridi sana, na hakuna kabisa kabisa ma yusakhinuhu, kile ambacho kitasababisha yawe moto maji hayo, kitazimua. Maa al-udhri, pamoja na tatizo udhuru ambao umemkuta mtu, almasughu lahu, uliopelekea hivyo, uliopelekea kwa mtu huyo, hukmu ludu, hukumu ya kuweza kutia udhu, liman yakun junuban, almusawighu lahu hukmu alwudu, kilichopelekea kwa mtu huyo au kwa udhuru huo hukumu ya kutia udhu, liman yakun junuban, kwa yule ambaye atakuwa na tatizo la janaba. Wa hukmu alghusli, na hukumu ya kukoga, liman kana junuban, hukumu hii ya kutayammam kwa yule ambaye atakuwa na janaba, yusalli bihi ma yusalli almutawaddi'u biwudu'ihi, hukumu hii atasali ma yusalli almutawaddi'u, kwa namna ile ile ambayo anasali mwenye kutawadha kwa maji, biwuduihi, kwa maji kabisa, maji yake aliyotawadhia. Hukumu hii ya mtu ambaye aliyotayammam atakuwa ataingia kwenye hukumu ya yule yule ambaye ameswali au anaswali kwa kutia udhu kwa maji. Tayib, wayastabihu bihi, na atahalalisha mtu huyo kwa kutumia hiyo tayammum, ma yastabihuhu almughtasilu bighaslihi, yale ambayo anahalalisha yule mwenye kukoga kwa kule kukoga.
Itamhalalikia yeye alotayammamu huyu yale mambo ambayo yamemhalalikia yule alotia udhu, kama katika mambo ya kufanya ibada, kusoma Qur'ani, hapo kwake yeye itakuwa ni ruhusa. Insha Allah subhanahu. Kwa leo nadhani tumekwenda sana, tufikeni hapa, tutakuja kuendelea darasa ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.